Nikushukuru sana msemaji wetu na mwenyekiti wa wasemaji wote wa mpira wetu wa Tanzania kwa hotuba nzuri. Naamini ujumbe umefika na wanachama wetu na mashabiki wetu wameelewa sasa kwenye mechi hii tunahitaji kitu gani. Sasa mimi nimepewa kazi ndogo tu ya kutoa ratiba ya kuelekea mchezo wetu, ratiba yetu ya hamasa. Lakini msemaji wangu, kama utaniruhusu kidogo niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa nini wanapaswa pia waje, niongezee kidogo nyama.
Karibu, karibu.
Ndugu zangu, kama kuna mechi wana Yanga tulikuwa tunaihitaji basi ni hii, kwa sababu ukiliangalia grupu letu alihitaji ramli kama ambavyo msemaji wetu alivyosema, alihitaji ananado kama magrupu mengine, si ndio bwana? Linahitaji ushinde nyumbani kwako kwanza, alafu wao wengine ndio wakupigie hesabu wewe. Na ili tuweze kushinda kwenye mechi hii ni lazima mwanachama na shabiki wa Yanga utimize wajibu wako. Na wajibu namba moja ni kuhakikisha tunakwenda kuwatendea haki wachezaji wetu kwa kuja uwanjani tena kwa wingi. Tumeona mechi kadhaa mashabiki wetu wanaotoka mikoani, kwa kweli tuwapongeze sana, wanafanya kazi kubwa sana. Wanatoka umbali mrefu wanakuja uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini wapo wenzetu pia wa Dar es Salaam wanatoka maeneo mbalimbali wanakuja, lakini idadi ya mashabiki wa kwenye mkoa huu ambao mechi husika inachezwa kidogo kumekuwa kuna kutegea. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga na wanachama ambao wapo kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam na mechi hii inachezwa kwa Mkapa tena Jumamosi, hakuna excuse, lazima tuje uwanjani. Yaani ifike wakati tuache sasa kubembelezana, alafu tujue ni nini ambacho tunapaswa tukifanye kwenye mechi hiyo ili tuweze kufurahi wote kwa pamoja baada ya mechi hiyo kuisha. Tuna kila sababu za kuja kwenye mechi hiyo. Ukiangalia kwenye timu yetu, Mwarabu anakuja kucheza na Yanga ambayo ndio ina mchezaji ambaye kwenye ranks za ufungaji kwenye michuano hii ye yuko nafasi ya pili. Wao hawana mtu kama huyo, sisi tunaye. Kwa nini wewe usije uwanjani? Yaani una sababu zipi ambazo zitakufanya wewe usije uwanjani wakati timu yako ipo kwenye ubora? Wenzetu wanatafuta ubora huu hawaupati, sisi tunao. Sisi tunacheza nyumbani, kwa nini tusiwe? Wenzetu wanaenda wapi huko wanahangaika, sisi tuko nyumbani, kwa nini usije? Yupo mtu mmoja aliniambia, yani wenzetu nyinyi mnacheza nyumbani, mna timu iliyokuwa bora, ipo kwenye performance nzuri, alafu sisi tunakwenda kule bado pia tuna matarajio, tunataka tufanye vizuri. Yaani mtu anakwenda ugenini na yeye eti anaamini atafanyaje? Atavuka. Yaani sasa anakuvaa msuli alafu kapande mnazi. Ndio hao wenzetu. Sasa sisi tuko nyumbani, kundi linaturuhusu, ukishinda nyumbani wao ndio wanakupigia hesabu, sio wewe tena. Kwa nini tusije uwanjani wana Yanga? Sasa mimi niwaombe kama mwenezi, Ally Kamwe wewe ni shahidi. Rais wetu amesema, bwana, umevaa nguo za kikomando, kuna nyota yako inakuja uwanja ukijaa. Mimi niwaombe wana Yanga, kuna nyota inatakiwa ije, ili vazi bado jeupe, si ndio? Sasa zije nyota hapa kwa kuujaza uwanja, hatuna sababu za kukaa nyumbani. Kwa hiyo sasa tutakuwa na ratiba yetu ya hamasa kuelekea kwenye mchezo wetu huu. Siku ya tarehe 20,
Asante. Ala.
mambo ya GSM haya. Siku ya tarehe 20 tutaanza hamasa yetu pale Mbagala kuanzia asubuhi mpaka muda ambao tutakwenda wote kwenye mchezo wetu wa FA. Siku ya tarehe 20 kesho manake pale Mbagala sokoni.
Kesho yani.
Siku ya tarehe 21 tutakuwepo eneo la Vingunguti sokoni pia. Haya maeneo yote ninayoyataja tayari watu wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kumpokea msemaji wetu, kwa ajili ya kupokea viongozi wa Yanga, kwa ajili ya kupokea hamasa kuelekea mchezo wetu.
Kwa wewe mwana Yanga uliyekuwepo maeneo haya ninayoendelea kuyataja hapa, huna sababu za kukaa nyumbani. Njoo tujumuike kwa pamoja, njoo tuiteke hii wiki. Hii wiki inatakiwa iwe wiki yetu sisi. Yaani kile kinachozungumzwa ni mechi yetu sisi dhidi ya Mwarabu. Basi. Sasa tarehe 22 tutakuwepo pale Ubungo simu 2000. Tarehe 22 na tarehe 23 tutakwenda pale Magufuli Bus Terminal Mbezi. Alafu tarehe 24 sasa, kwa sababu ndo siku yenyewe ya kumshughulikia mtu, maana nataka tumpige Mwarabu, sawa bwana, kama idadi ya majina ya nywele, yani kuna goli moja nywele zikiwa hapa zina jina lake, zikija hapa zina jina lake, zikija yote ni idadi ya magoli. Ndio nataka tumfanyie hivyo Mwarabu, kwa sababu yeye kuna kitu pia alikifanya kule, sisi tukamwambia haina shida, upo nyumbani, lakini sisi ni people, tutakutana. Sasa amekuja kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, amekuja kwenye ulingo wetu, kwa lazima tumshughulikie. Lakini haya yote hayawezi kufanyika bila mwana Yanga, kila mmoja wetu kwa nafsi yake kuamua kujitoa siku hiyo na kuja uwanjani.
Asante sana Ali, afisa habari na mwenyekiti wa wasemaji wote nchini na nje ya nchi. Asante sana Jimmy kwa hotuba nzuri na utangulizi mzuri. Ndugu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Young Africans mliopo nchini na nje ya nchi, napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama mkuu wa idara inayowasimamia nyinyi, maana nyinyi ndio wenye timu hii. Yaani hapa mimi nazungumza na nyinyi wenye timu ambao ni wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans popote mlipo. Nazungumza na nyinyi kama wamiliki halali wa timu hii. Hii ni timu yenu. Sasa timu yenu au mtoto wenu anawahitaji mje kumsapoti. Na ni juzi tu mwishoni wa juma lililopita, takwimu zinaonyesha nyinyi wapenzi na mashabiki wetu mko wengi kuliko klabu yoyote Afrika ukiacha National Hall. Mko milioni 35. Na uwanja tunaokwenda kuchezea hii mechi unahitaji watu 60,000 peke yake. Sasa natumia fursa hii kuwaomba tukaonyeshe wingi wetu kwa vitendo. Ameshasema msemaji mambo mengi sana na takwimu hazihitaji kurudia. Ameshazungumza mwenezi wetu wa idara, ametoa na programu ambazo tutazifanya, lakini zote hazitakuwa na maana kama nyinyi wanachama na wapenzi wetu hamtaweza kujitokeza uwanjani. Haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana kama tutasubiri kuanza kuomba Mungu tutakapokwenda kucheza mechi ya away wakati nyumbani tulitakiwa kufanya vizuri. Na nyinyi wenye timu hii mnatakiwa kushiriki kwa 100%. Ndio maana msemaji amesema hapa, ukiwa na chochote unachohisi, na sisi ujue huwa hatutanii. Na hatutanii tukianza na kwamba mimi Ali hapa amesema kwamba anasubiri zikue. Mimi nafikiri kesho au jioni leo nitapita saluni tayari. Lazima tuonyeshe mifano. Kwa hiyo hapa itakaa bleach ya kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani tuko serious na tunataka mechi hii tuweze kupata ushindi. Hamasa hii itakwenda kwa wachezaji wetu, lakini hamasa hii miongoni mwetu ile kalete chachu ya ushindi pale uwanjani, kwa sababu ni pointi tatu za muhimu ambazo tunazihitaji kutoka kwenu. Kwa nyinyi kama wamiliki wa timu hii, wanachama wa Young Africans, tunawahitaji sana. Lakini cha pili ni sehemu ambayo kwenye idara yangu ya wanachama na mashabiki, juzi tumetoka kuzindua kadi maalum ambayo inaitwa Black Card. Ni kwa mara ya kwanza wanachama wanaomiliki Black Card wanakwenda kuanza kuenjoy thamani ya gharama ya waliolipia kadi yao. Tutakuwa tuna program maalum kwa ajili yao kama watu maalum na wanachama maalum kupitia mchezo huu. Kwa hiyo wewe unayetaka kupendeza mwanachama, ujue unapendeza kwa ajili ya klabu yako. Ujue unapendeza kwa ajili ya timu yako. Wewe shabiki, wewe mpenzi wa Young Africans, ninakuomba ufike uwanjani bila kukosa. Mliopo Dar es Salaam, uwe kiongozi wa tawi, usiwe kiongozi, uwe shabiki, Shughuli zote tutakazoziendesha kuanzia kesho ni shughuli zenu nyinyi wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Timu hii kwenye mechi hizi tunawakabidhi eneo hili la hamasa, kwa sababu eneo la uandaaji wa timu na mengine yote tayari uongozi wa Mhandisi Hersi Said na kamati yake tendaji umeshamaliza kazi. Sasa kilichobaki ni nyinyi wenye timu yenu mliowapa ridhaa viongozi hawa kuja kuonyesha kwa vitendo. Hatuhitaji tena kuanza kupigiana ramli na kuanza kuwapush. Viingilio vilivyowekwa ni rafiki, tuko milioni 35 na sio milioni 35 kwa bla bla. Mfano leo nimepokea simu asubuhi, kuna wanachama wa Young Africans wako Malawi, wako 201 na wanatakiwa kujisajili tukafungue tawi Malawi. Kwa hiyo haya yote na jitihada zote ambazo tulikuwa tuzifanya za kuwakusanya pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka program nzuri kwenye mechi za ndani, mechi hii ni ya muhimu, ndio maana tumeiandika kitaalamu zaidi. Yaani ule ujumbe unajieleza vitu vingi sana. Sasa utaalamu usiishie kwa wachezaji kwenye juhudi zao, utaalamu uishie kwetu sisi kuanzia maandalizi, hamasa mpaka namna ya kushangilia uwanjani. Kuna mechi moja sitaweza kuisahau kwenye msimu uliopita, tulicheza na TP Mazembe. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mashabiki wetu mlifanya vizuri sana. Sasa hile iwe kama ni mwanzo tu, hitaji na haya tutakuwa tukiyazungumza kupitia hamasa zetu. Hamasa tutakazozifanya juma hili lote, ni lazima washabiki muelewe, sio tu kuweka bridge na kupendeza na kuja uwanjani. Kweli tunawahitaji, lakini tukifika pale tukashangilie kama ndio mechi yetu ya fainali ya mwisho. Kwa hiyo bila kwenda mbali na kuongeza na kusema mengi sana, natumaini wanachama wetu ni wasikivu. Young Africans ina wanachama na mashabiki wasikivu kuliko klabu yoyote nchi hii. Niombe nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatakia maandalizi mema wanachama wetu wote na wapenzi wetu popote mlipo, na nyinyi wote mnaotaka kuanza safari zenu, tunawatakia safari njema na Mungu awatangulie. Tutategemea kuwapokea na kuungana nanyi mara baada ya press hii. Tuko tayari kuanza kuwapokea. Yaani hatuhitaji tena kusubiri kesho wale. Tunahitaji mara baada ya press hii. Uliyepo karibu, mnaokuja, mkishafika watu watano tu, tumeni picha, mposti. Tuna media team nzuri, tuta create content nzuri kwa ajili ya kuimarisha eneo la hamasa kuelekea mchezo huu muhimu kwetu sisi. Baada ya kusema hayo, sijui kama hali itakuwa na chochote cha kuongezea.
Asante sana MWENEZI Jimmy Kindoki kwa kutoa ratiba nzuri ya hamasa. Nafasi imerudi kwenu ndugu zangu waandishi wa habari. Kama yuko mtu ana swali, tupokee maswali matatu tumalize hili jambo, tukaanze mchaka mchaka wa wiki ya kibingwa. Wiki ya Pacome Day kitaalam. Sasa unapouliza swali inabidi uanze kusema naitwa Ali Shabani Kamwe, labda natokea Yanga TV, Pacome Day kitaalam zaidi. Swali langu ni, tunapokea swali lako. Usipotamka hivyo karibu Nasibu Mkoma.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.